Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena. Hizi ni dakika 7 za Ufunuo together with Elia Joshua. Kabla ya yote, naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako na uweza wako. Tunahitaji tena Mungu neema yako ya sisi kusikia kutoka kwako. Tufundishe Bwana kupitia madhabahu hii. Tupe kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo nikiomba tunakushukuru. Amen. Karibu tena ndugu mpendwa msikilizaji, na hii ni series ya Give Us Our Daily Bread, Utupe Mkate Wetu Wa Kila Siku, na hii ni sehemu ya 7. Na episode iliyopita niliweza kuzungumzia na kujikita zaidi kwenye kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4, nikizungumzia namna ambavyo Nabii Isaya alivyokuwa akimsikia Mungu in a daily basis, namna ambavyo alikuwa anapata awakening ama uamsho wa masikio yake kusikia kila siku, na namna ambavyo Mungu alikuwa anamfundisha kila siku. Kwa zaidi nimezungumza kwenye episode ya 6. Kama bado hujapitia, unaweza ukapitia ukasikiliza na kupata ufahamu wa kile ambacho nakizungumza. Lakini mwishoni kabisa nikazungumza nikasema ni rahisi ama kuna wepesi wa kusikia sauti ya Mungu iliyokwisha kuzungumzwa ama kwa wakati uliopita, lakini pia kwa habari ya wakati ujao. Lakini kuna ugumu ama kuna changamoto ya wengi kusikia sauti ya Mungu kwa wakati wa sasa, the present ama the now, kwa sababu kuna wepesi wa kusikia sauti ya Mungu ambayo tayari imekwisha kuzungumza, kwa sababu kuna mtu alikaa kwenye nafasi kumsikia Mungu kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo kwa sababu kuna mtu alikaa kwenye nafasi na akamsikia Mungu na akaleta ule ujumbe ama akaandika ule ujumbe, inakuwa rahisi kwa wengine kusikia Mungu alisema nini kwa wakati uliopita. Lakini pia hata kwa habari ya wakati ujao, kuna watu wamekaa kwenye nafasi na wakasikia kitu gani ambacho Mungu anazungumza kwa habari ya siku zijazo. Ukiangalia kama kwenye kitabu cha Ufunuo kilichoandikwa na Apostle John kwenye kisiwa cha Patmo, inaonyesha namna ambavyo the Apostle alikaa kwenye nafasi ya kumsikia Mungu kwa niaba ya wengine. Leo tunasoma kitabu cha Ufunuo, tunaona kwa habari ya mambo yajayo, lakini sio rahisi kama jinsi tunavyofikiria. Lakini kwetu inakuwa ni kuna wepesi wa kusikia Mungu alizungumza nini kwa habari ya wakati ujao, kwa sababu kuna mtu alikaa kwenye nafasi. Lakini ilikuwa sio rahisi kwa kipindi chake alipokuwa anamsikia Mungu na kuinterpret kila prophecy ambayo Mungu alikuwa anampatia. Lakini sasa inapokuja kwa wakati wa sasa, kumsikia Mungu wakati wa sasa, the present, na kuhitaji wewe mwenyewe ukae kwenye nafasi usikie Mungu anazungumza kitu gani kwenye maisha yako, kitu gani kwenye familia yako, kitu gani kwenye nchi yako na mazingira kiujumla ambayo wewe unaishi. Kwa maana inakuwa ni changamoto na kunakuwa na ugumu, kwa sababu inakuhitaji wewe mwenyewe ukae kwenye nafasi ya kumsikia Mungu. Sasa tusome kwenye kitabu cha Daniel. Kitabu cha Daniel mlango wa 9 mstari wa 2. Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Daniel anapata nafasi ya kusikia kitu gani ambacho Mungu alikwisha kuzungumza kwa wakati uliopita, na anachokisikia na kukielewa kwa wakati wake ni kitu ambacho Mungu alikwisha kuzungumza. It is not the present voice of God, but it is the past spoken voice of God, whereby this past spoken voice of God was recorded by the prophet Jeremiah. So sauti ama kile anachokisikia Daniel at the moment, it is not the now voice of God. It is the past spoken voice of God. But this past spoken voice of God was recorded with the prophet Jeremiah in books. Kwa sababu anasema kwa kuvisoma vitabu. It's not just a one book, no. And this, it shows the power of literature. It shows the power of writing, that he discovered the voice of God in books. So we can find the future in the past. Because tunachokiona hapa is the future was hidden in the past kwenye vitabu. Mungu alizungumza about the now of Daniel and Israel, but this now of Daniel and Israel, this voice was captured by the prophet Before that now came to happen, ama kabla ya huo wakati wa kina Daniel kutokea, Mungu tayari alikwisha kuzungumza kwa habari ya wao kutoka kwenye ule utumwa. Tunaona as Daniel was visiting the scriptures, the character of Daniel visiting the scriptures ikamfanya aweze kusikia kitu gani ambacho Mungu alikwisha kuzungumza, lakini haikutosha, ilimhitaji apate sauti ya sasa, the now voice of God, to give more clarification of the past spoken voice of God which was spoken to the prophet Jeremiah. Mungu akusaidie uweze kuelewa what I'm trying to say. Unahitaji kujiposition in your now to hear also what has already been spoken to your life, concerning your life, concerning your family, concerning your nation, concerning the church. You need to position yourself now. So napozungumzia give us our daily bread, daily bread is not just a word for the day. It is also a word that gives you more clarification of the words that God has already spoken to your life or concerning your life. So ukisoma hapo kwenye kitabu cha Daniel, nenda kasome kitabu cha Daniel 9 yote, unapokuja kwenye mstari wa 21 unakuja kuona an angel Gabriel anakuja, alafu anamwambia, kusoma mstari wa 21 anasema, akaniagiza akaongea nami akasema, e Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. So Daniel alisoma the prophecy akaelewa Mungu alikuwa anazungumza kitu gani kwa habari ya wana wa Israeli kutoka kwenye ule utumwa waliokuwepo, but the prophecy ilikuwa inahitaji the now voice of God, Mungu azungumze na Daniel kwa wakati wa sasa. Daniel ajiposition kwenye mazingira ya kumsikia Mungu sasa, ili apate more clarification of the prophecy that was already spoken by God to the prophet Jeremiah and was recorded in books. Kwa nini emphasize our daily bread? Kwa sababu you position every day to hear the voice of God, not just for the day but also for you to get a clarification, upate ufahamu wa kile ambacho Mungu tayari alikwisha kuzungumza. So kuna vitu ambavyo Mungu amekwisha kuzungumza tayari through the scriptures. As we visit the scriptures, kama Daniel alivyokuwa anatembelea na kuvisoma vitabu, we get what God amekwisha kuzungumza in our now, but for us to get more clarification of what God spoke through the scriptures, we need a now voice of God to clarify what God has already spoken in scriptures through the prophecies ambazo ameziachilia kwa wale ambao waliandika vitabu ambavyo tunavisoma kwenye Biblia. So unajua, most of us we are so much interested na kujua kwamba miaka 10 ijayo Mungu anataka tuwe tunafanya kitu gani, miaka 10 ijayo tutakuwa wapi, kesho, kesho kutwa. But let me tell you, kabla hujafika miaka 10 ijayo, before you hear God anazungumza nini about 10 years to come, you need first to hear God anazungumza nini leo. Because wewe kufikia hayo maono ya miaka 10 unayotaka kusikia, you need first to hear God today. You need first to perceive the voice of God today. So huwezi kufika kesho kama hujapita leo. So daily bread is about you to position yourself first to hear God in your now. So it's about now. Mungu atusaidie sana. Tukutane tena kwa wakati mwingine na tutaweza kujifunza mengi zaidi. Mungu akubariki.